Mwanamuziki Zuchu kutokea WCB Wasafi ana maswali kwa waandaji wa tuzo za muziki hapa Tanzania TMA. Katika ukurasa wake wa Instagram, Zuchu ameweza kuposti posti ambayo imewashangaza wengi kutokana na kile ambacho kitokea kwenye usiku wa tuzo. Kwa mujibu wa Zuchu, anadai kwamba ni muhimu sana mjadala wa tuzo ikaanza kwa maendeleo ya tasnia. Tanzania Music Award, hongereni sana kwa kuendelea kuboresha, lakini inabidi kamati jibu maswali kadhaa ya je, mnataka kubalansi mzani na kutaka kufurahisha kila msanii au mnachokitazama ni nini? Aliweza kutoa maoni yake baada ya mkanganyiko ambao uliweza kutokea kwenye tuzo ambazo zilitokea Oktoba 19, 2024, ambapo katika hizo tuzo ziliweza kutolewa kwa wasanii tofauti tofauti hapa Tanzania, huku zikiwa zina mkanganyiko tofauti tofauti. Kwa mfano, tuzo moja iliweza kutolewa kwa wasanii wawili, lakini tuzo nyingine zilitolewa kwa wasanii ambao bila hata kuzingatia. Kwa mfano, wengi wanahoji ni vigezo gani ambavyo vimetumika kutoa albamu ya Harmonize inayojulikana kama Visit Bongo, kwa kuwa albamu hiyo haikuweza kupokelewa kwa mapokezi makubwa zaidi tofauti na albamu nyingine ambazo zilipokelewa. Lakini swala la pili lilikuwa ni je, walitumia kigezo gani kuweza kuupa wimbo wa Rayvanny na Misso Misondo kama ni wimbo bora wa singeli wa mwaka? Lakini swali jingine likawa ni nani aliyetumia kwamba wimbo wa Mahaba wa Ali Kiba uwe ni wimbo bora wa mwaka 2023. Hayo ni baadhi ya maswali ambayo ameweza kuyataka Zuchu kamati waweze kujibu kwamba wanafanya kuwafurahisha mashabiki au kufurahisha nani, kumfurahisha nani, mnachokitazama ni nini? Lakini pia maswali mengine ambayo Zuchu amekuwa anakijiuliza na wadau tofauti tofauti wa muziki ni pamoja na ile tuzo ya mwanamuziki bora wa kike wa mwaka, lakini pia na msanii bora wa kiume wa mwaka, ambapo katika hizo tuzo msanii bora wa kike kwa mwaka 2024 aliweza kushinda Zuchu, ambapo Zuchu alishinda tuzo ya msanii bora wa kike, yani Best Singer Female of the Year, ambapo alichukua Zuchu. Lakini baadaye, baada ya muda mfupi ndipo akachukua Nandy. Nandy naye akashinda tuzo ya msanii bora wa kike wa mwaka, yani Best Singer Female of the Year. Lakini tuzo nyingine ilikuwa ni tuzo ya mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka 2023, ambapo katika hizo tuzo Marioo alishinda tuzo ya msanii bora wa kiume, huku baadaye Diamond akachukua tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka, ambapo maswali hayo yote hayajajibiwa na kamati ya waandaaji wa tuzo, huku Zuchu akidai kwamba ni muhimu sana mjadala wa tuzo ikaanza kwa maendeleo ya tasnia, akiwa anahisi kwamba kuna sehemu haiko sawa kwenye watu wale ile kamati ya tuzo walivyogawa, kwa kuwa kuna vipengele kama hivyo viwili ya mshindi wa tuzo, yani tuzo ya msanii bora wa kike na tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka.